Mmoja unawakilisha Wapemba wote, si ndio?
Number one Tanzania kabisa, president.
E bwana, umekuja mikoani huko sasa hivi kuna mambo ya kampeni kama ambavyo tunaona kwenye mitandao ya kijamii, tunaona wameshafungua vyama tofauti tofauti. Vipi, au kwa sababu tumeattend ya Dodoma, hakuna zingine zingine tena zinazoendelea?
Ziko nyingi nafikiri. Ukiuliza kampeni kuna mikoa 62. Kwa hiyo kama umeona Dodoma bado kuna mikoa 61 ambayo imebaki. Kwa hiyo utaniona sana tu kwenye huko.
Sasa tuachane na hizo kampeni, kulikuwa kuna hizi mechi za Simba na Yanga. Hukupata nafasi timu yoyote kwenda kuperform?
No, swala la performance I think sio nafasi. Swala la performance ni kazi ambayo inatakiwa itoke kwenye team iwafate watu. Kwa hiyo kama wamebahatika kupata nafasi wasanii wengine then ndo inavyokuwa, kwa sababu sidhani kama wangeweza kuita wasanii wote pale. Kwa hiyo mpaka wameita wasanii wachache wachache ni kutokana na ndo walotaka wa perform.
Okay.
Yeah.
Lakini na wewe ulipata hizi dili au kutafutwa?
No, mimi first of all nilikuwa na deal ya tofauti kabisa. Nilikuwa Ruaha National Park ambayo nilikuwa na Rubaba Safaris ambao tulikuwa tumekubaliana kufanya kazi na nilikuwa nipo huko, amenichukua mimi na timu nzima ya Fine Boy kwenda kufanya utalii. Yeah. Kwa hiyo sikuwa da kabisa.
Okay, sawa. Kila siku tunaona watu wanazungumzia swala la ubunifu kwenye matukio yenu, kwa mfano kwenye show zenu, umeelewa? Nedy, labda ulishai kuwaza kuja kufanya kitu cha tofauti sana kwenye event kubwa kabisa, plani yoyote unaweza kushare na sisi?
No, viko vingi first of all. Viko vingi sana ambavyo nimepanga kuvifanya na naamini inshallah panapo majaliwa nitaweza kuvifanya, kwa sababu kwanza viko tofauti ambavyo navifikiria mimi hakuna ambaye amewahi kuvifikiria.
Na ndo tunachotaka tukifahamu hapa.
Sasa nikiweza kukwambia that means ile creativity ambayo niko nayo haitaweza kuonekana kwa watu kwa sababu tayari nimeshaizungumza. Na what's good ni kwamba fanya kitu watu waone na si kuongea kitu watu wasikie.
Okay.
Yeah.
Sawa, una ukaribu sana na Ommy Dimpoz, ni brother ambaye tunaamini mmetoka naye mbali sana. Lakini Ommy Dimpoz ni mtu ambaye yuko jirani sana na Kings Music, yuko jirani sana na Alikiba. Like, sijai kukuona ukiwa na family sana na hawa watu, yani kama uko nao mbali sana, hata kama una ukaribu but sisi hatujui, huwa kinakuwa ni branding au inakuwaje?
Sasa ushakiongea alafu unaniuliza tena kwamba hauko karibu nao lakini mko vyema. Ni kwamba mimi na Ommy na wengine wote, nikimaanisha wasanii wote tuko vyema, lakini wasanii haimaanishi kila wakati mko pamoja. Sijui kama unanielewa. Why hujaniuliza wasanii tofauti na kuniuliza wasanii hao ni kutokana na maybe hunioni nao kila wakati, lakini urafiki, ukaribu ni kitu cha kawaida kwa wasanii namna hivyo. Hatuna ule ukaribu wa kusema kila wakati utatuona tukawa tunapiga story, kwa sababu mimi siko under record label ya Kings Music kama wasanii wake, na hata yeye alisidhani kama unamuona na wasanii wengi kila wakati. Yeah.
Okay. Lakini ukaribu upo.
Kawaida as in artists, yani wasanii ukaribu ni kitu cha kawaida kama mimi na wewe.
Okay. Sawa, nilikutana na interview moja ya AT akizungumzia jinsi ya watu kushikana mikono kutoka hapa kwenda sehemu fulani na hivi. Wewe Nedy ulishikwa mikono na tunavyoona sisi na Ommy Dimpoz na watu wengine ambao hatuwajui. Una wazo lolote la kuja kurudi kule kwenu, labda kuchukua vijana wawili watatu kuja nao mjini na pia kuwapaisha kidogo?
Vijana ukiniuliza nitakwambia tayari kuna vijana ambao nawasupport na naamini inshallah watafika mjini, mtaweza kuwasikia. Siwezi kuwadanganya watu kwamba sasa hivi naweza kumsimamia msanii yoyote, hapana kwa sasa, lakini inshallah panapo majaliwa nitafanya, ila kwa sasa hivi msanii yoyote ambaye anahitaji support yangu naweza kutoa. Nikikwambia kuna msanii anaitwa Smile anafanya vizuri sana, Smile the Genius, na nafikiri support yangu anaipata vyema sana. Kwa hiyo kama nyinyi mtaendelea pia kumsupport na Watanzania wote, basi atafika malengo yake.
Sawa, turudi tena kwenye masuala ya mipira. Wewe ni Simba au ni Yanga?
Mimi ni Simba lialia.
Simba kabisa yani.
Simba.
Hebu ielezee kidogo utamu wa Simba basi. Dakika moja tu.
Ambacho nitakwambia, kwanza ni timu bora, lakini pia makombe kama hivyo leo, kwanza inabidi unipongeze, ngao ya hisani umeiona ile. Tofauti na hapo ni kwamba ukiangalia mechi nyingi sana ni kucharaza tu, ni kugawa kipigo, sijui kama unanielewa. Lakini pia shout out kwa msemaji wetu Haji Manara kwa sababu ndo anafanya mambo mengi. Shout out kwa bosi mwenyewe Mo Dewji, pia na watu wote ambao wanaisupport Simba, lakini wachezaji pia ambao wanacheza vyema na hatimaye vitu vinaweza kuwezekana.
Sawa, kwa bahati mbaya nitaenda kidogo tofauti na masharti yako. Leo Harmonize limemkuta tukio ambalo limeenda viral kidogo kwenye jamii, kwenye watu ambao wanafuatilia burudani. Nafikiri hata wewe umeona, una kipi cha kuzungumzia labda kidogo?
Ajali ama kitu kutokea sehemu yoyote si mipango ya mtu, ni mipango ya Mungu na vinatokea, hukusudii, hujapanga. Kwa hiyo sehemu kama zile nafikiri kutokea, kwa sababu yeye mwenyewe nimeona kama kuna sehemu ameeleza kwamba hakuanguka, like imetokea tu, ni ile kamba ilibidi ishuke pale chini. So vingine vingi sivijui kwa sababu mimi pia nilikuwa busy na kazi zangu, ila kwa baadhi ya matukio ambayo nimeweza kuyaona kwenye mitandao nafikiri ni kitu cha kama ni kaumia ama katokewa na chochote ni cha kumpa pole, na kama kashuka kamba ndo inavyotakiwa, basi ni creativity nzuri, hongera sana kwake.
Habari zenu, kwa majina naitwa Edalisa Michael, ni CRO kutoka Tecno. Mbele yenu nimekuja kuintroducea Vimba Season ambayo ni promotion huwa tunakuwa nayo almost kila mwaka, na mwaka huu tuna simu mpya tumetoa aina mbili ambayo ni Spark 5 na Camon 15. Mbele yenu nimeishikilia hii Spark 5. Hii ni simu ambayo ni janja, kwanza kwa muonekano inaonekana vizuri na pia inakuwa na betri kubwa kwa wale ambao mnapenda kutumia simu muda mwingi. Ukiachana hapo, tuna simu yetu hii inaitwa ni Camon 15. Kwa wale wanaopenda selfie kama mimi, hizi simu ndo zitawafaa zaidi. Simu hii inapiga kamera ambayo iko clear na storage yake ni kubwa. Ina storage ya GB 64 na RAM yake pia inakuwa ni ya 4 GB. Ukiachana na hii Camon 15, kuna kubwa yake inaitwa kubwa lao. Hii ni kubwa zaidi kwenye kamera. Najua wengi mnasikia pop-up camera lakini pia hamuijui. Katika Tecno tuna kitu kinaitwa pop-up camera. Hapa nikiturn kamera mbele, kama mimi ninavyopenda picha, naweza nikapiga picha ambayo iko kali na ni nzuri kabisa. Ukiachana na hizo, ili kuingia katika promotion yetu hii kubwa ya Vimba Season, unachotakiwa kufanya ni kufika katika maduka yetu ya Tecno, ambapo ukinunua simu yako unaweza pia ukajishindia zawadi ya papo kwa papo. Hii ni sample ya zawadi ambayo tulikuwa nayo. Hii ni gift box ambayo ndani yake kuna vitu mbalimbali tumeviweka humu ndani. Ukifungua unaweza ukafurahi mwenyewe. Ukiachana na hiyo, utakapoingia katika duka lolote la Tecno ambalo litakuwa na promotion ya hii Vimba, ukinunua simu yako ya aina ya Camon ama aina ya Spark 5, unajishindia zawadi ya papo kwa papo, na pia unaingia katika draw yetu kali ambayo unaweza kujishindia gari mpya kabisa. Karibuni Tecno, Tecno Vimba Season, kamata simu kali, gari kali.